Saso wamepumzika mchana wa jua kali. Unaona mlango eh? Uko wazi. Beseni zo hizi, vyombo havina chakula hivi, walimaliza chakula toka asubuhi. Lakini huku broiler hakuna tena. Kwa hiyo tutatoa hii takataka jioni hii, tutamwaga malanda alafu tutaunganisha hii keji ya Saso. Yeah. Sasa wamepumzika. Ngoja niwaambie kitu. Kuna watu eti wanakuja kwenye comment video niliyopost leo. Nyinyi msome comment pia. Eti wanasema hawezi kuamini kwamba kuku ni wa mwezi mmoja. Kwa Mungu. Mimi sasa eti nikiwadanganya nyinyi alafu mimi nipate faida gani kwa mfano? Mimi siwezi kuwadanganya kweli. Niwadanganye alafu nipate faida gani? Jamani hawa kuku si tumeingiza wote. Na tumesema sasa wanaanza mwezi wa pili na tunaanza kuwapa grower. Watu wanasema nadanganya. Si mniokoe mwenzenu, mnitetee hapo kwenye comment jamani. Mnitetee jamani. Hata wale wa kwangu wa sasa ambao nilikuwa nafuga zamani, video zilizotangulia, watu walikuwa wanasema usitudanganye sisi watoto wadogo, mjinga nini? Wananitukana na kunitukana eti. Kisa nimesema sasa wa mwezi mmoja, sasa wa miezi miwili. Wanaanza kunitukana, wanaanza kunilarua. Si mnitetee jamani, Kadala team, niteteeni huko kweli, niteteeni. Niteteeni. Unaona majogoo haya vinani hivi vishungi vya hapa juu vinaonekana sana, yani vikubwa kabisa kwa majogoo. Wamekuwa na kuku mwenyewe ukimwangalia ovyo ovyo unaweza ukahisi sasa ni kama temba. Wewe ona jike kama hili. Hapa amejikunja, ametoka kuamka, akikaa vizuri hapa utafikiri temba kabisa, anakaribia kutetea, lakini ndo mwezi mmoja. Sasa tunaenda mwezi wa pili huu. Tumeanza mwezi wa pili juzi, in fact leo ni siku kama ya tatu, si ndio jamani? Twendeni pamoja. Sasa juzi ni tarehe ngapi? Wanao wengine wanisaidie kutunza tarehe, kukumbuka tarehe. Leo ni tarehe 10 na sijui 11, sijui 13. Leo tarehe 13. Tarehe 9 ndio mwezi ulifunga. Sawa, kwa hiyo ni siku 4 tu za mwezi wa pili sasa wanazo. Twende tu pamoja. Mnitetee kwenye comment section jamani. Watu wananishambulia kwenye comment section. Wanasema mimi ni muongo, you are a liar. Mimi sasa sio muongo. Sasa mimi niwe muongo afu inisaidie nini eti? Hata kanani kagwa chicken kangu kale kule kamekaa kwa wakubwa. Ina huu. Jamani mimi sio muongo kweli, sio muongo. Watu wanasema mimi ni muongo na wadanganya, hawa kuku hawezi wakawa mwezi mmoja. Mnisaidie kwenye comment. Unaruhusiwa kwenye comment hapo kunitetea, kunijibia kama mimi nimesahau kujibu watu, na wewe unajua, na wewe ni timu ya Kadala. Kila unajua wajibu hapo jamani. Wajibuni watu kweli jamani, mnisaidie kunitetea. Uwe. Sasa si nina watu. Sasa si nina watu. Imechafuka sana. Niweke hii hapa. Please, mnitetee wapenzi. Msiache watu wanisulubishe eti. Ha. Kwani nyie mpo kwa ajili ya nini sasa? Ha. Nyie ndo timu yangu. Unajua we are supposed to have a one strong spirit. Kadala inabidi tuwe spirit moja kali sana, tunateteana kila kona, maana sisi sasa ni familia. Sijui kama mnanielewa. Mtu akitokea hapa anaongea fyongo, we mjibu tu. Akitokea hapa ananisulubisha, we msulubishe tu. Unajua kuna ujinga mwingine unafanywa na watu wazima ambao wamebalee, sio wa kuvumilia. So mimi nawaruhusu. Mtu akitokea kwenye comment section anaongea utumbo, we mtumbue. Wananitukana bwana. Ha. Sasa mimi wananitukana kwani mimi niko peke yangu? Siko peke yangu. Niko na timu. Najidai mwenyewe, niko na timu ya kujidai. Si ndio timu jamani? Niko na timu ya kujidai. Ah, jamani tukumbuke na kusubscribe jamani, tuongeze subscribers pale. Likes hizo. Tu comment kwenye video za wanafunzi wanaojifunza, wanaotutumia, basi tuendelee kucomment, kusikiliza na kucomment, kuwasaidia pia, ili kwamba na wao naogopa kuwashtua ili wasimame simame hapa. Humu ndani saizi kunanuka mikojo balaa broiler wa. Kwa hiyo lazima niondoe, na hii sio nzuri kiafya. Kwa hiyo leo lazima itoke jioni by hooks by cooks. Yoyote atakayetokea mbele yangu akitoka kanisani leo lazima atazoa hii mbolea hapa. Hii lazima itoke, tutandike nyingine ili wakae huku.
Alafu akishakaa huku hapa, kesho asubuhi tutoe, tutandike pote hapa, tupaunganishe ili chumba kiwe kikubwa. Kwa hiyo vyakula na maji vitakaa maeneo haya hapa hivi, hapa hivi, ili tusiingie ndani kuhudumia. Alafu kule wao ndo watakuwa wanalala. Nanielewa eh? Lakini hii leo hatulali leo. Leo nitakufa na mmoja leo, lazima mbolea itoke hapa na tumwage nyingine. Tumwage malanda. Today today. Hakuna kulala, zege halilali. Naona eh? I love you my people. I love you so much, so much, so much. I appreciate you. You guys are doing very, very nice. Nawapendeni sana jamani eh? Vishingo ninao wachache sana jamani, sijui ni majogoo hawa. Watemba wachache tu. Majogoo ndo mengi, vishingo haki ya Mungu. Ja, do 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 do. Nimekula kwangu. Ukipata matemba bwana ndo balaa yani. Okay, baadaye.